Mateso yangu kwamba labda nilipofukuzwa maumivu ya kukumbuka shule labda ndo ya nikawa hayakuishia pale. Wazazi wake walijaribu kumind kitu fulani kwamba mwanaume make katika mahusiano unajua mwanaume ndo watu napewa lawama ya kwamba sisi ndo waanzilishi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wakafanya process, nikawekwa hadi ndani, nikakaa Butimba miezi kama 6 hivi nikiwa nasubirishiwa kwamba ni wazazi wangu watatoa kitu gani ili mradi nibaki huru.
Mm. Mm.
Niliumia kiasi fulani maana nimeacha shule alafu tena nimeenda mahala ambapo sikupazoea.
Mm. Mm.
Lakini nikaona ni ya kiume, nilipaswa niyapitie.
Mm. Kule wakati ulipokuwa Butimba, kwako ilikuwa inakupa picha gani? Yani ukimwacha mwanamke ambaye of course ulikuwa unampenda na amesababisha umeweza kukosa shule, lakini pia umeweza kuwa Butimba, yani umefungwa kwa sababu ya mwanamke ambaye umempa ujauzito. Kwako wewe ilikupa picha gani kipindi kile wakati uko jela? Yani ulikuwa unamuona kwamba yuko salama, lakini licha ya kuwa yuko salama kwamba familia inachukuliaje ili, yani wewe feelings zako zilikuwaje?
Kipindi niko kule jela, kwanza kilichokuwa kinaniumiza ni kwamba ni muda mfupi nimeacha shule na nilikuwa naipenda sana, maana katika maisha niliyokuwa naishi pale nyumbani na jinsi hali halisi iliyokuwepo.
Okay.
Nilitambua kuwa shule huenda ninaweza nikaja nikasaidia hata maisha pale nyumbani, hata mimi binafsi nisipitie ile mlolongo wa maisha tuliyokuwa tunapita pale nyumbani.
Mm.
Kwa sana sana nilikuwa naumia juu yake, lakini vile vile naumia juu ya shule yangu, alafu vile vile naumia juu ya hiki adhabu niliyopewa.
Mm.
Kiasi kwamba nilikuwa naumia na vitu vingi.
Okay.
Nilikuwa naumia na vitu vingi mpaka pale nilipokuja kuamriwa sasa wameelewana kule, mimi nimekuwa huru. Hata haya macho yangu kipindi natoka mle yalikuwa hayana uwezo wa kuangalia mwanga hivi.
Mhm.
Make gereza la Butimba kipindi cha nyuma lilikuwa lina mwanga mdogo, yani walikuwa wanapelekwa wale wenye mada na nini na vitu kama hivyo.
Mhm. Mm. Uliacha shule ukiwa, I mean, ulikuwa uko form ngapi?
Nilikuwa form 2.
Form 2.
Ndio.
Kwa baada ya kutoka mzazi wako, baba na mama waliweza kukaa na wewe wakakwambia kitu chochote kile?
Hakuna kitu zaidi ya kusema kwamba basi nilee familia yangu ambayo tayari nilikuwa nimeshajichagulia.
Kwa hiyo mahali ulitoa wapi wakati wewe ulikuwa ni mwanafunzi na yani ilikuwaje hapo?
Yani mpaka kwenda kupelekwa kule mimi kuwekwa kule sero, sio kwamba yani ilikuwa inatafutwa njia fulani na wazazi wake kwamba ili mradi wa ndugu zangu au wazazi wangu waweze kuelewana nao ili mimi nikae huru, na maana walivyomalizana nao katika hali ya mahali na nini.
Mm. Mm, mm.
Na mimi ndiye nilipeleka zile mahali. Baada ya kutoka kule, kuna baadhi ya mahali nilifika nikakabidhiwa na mzee, nikaambiwa bana, peleka hizi mahali ukweni kwako. Ndio zilibaki zile, basi nikawa nimeachiwa kwa jinsi hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikakuta tayari huko ameshamaliza kutoa mahali na nini, ili mradi mimi nikae huru.
Mm. Kwa mahali ilikuwa ni nini?
Zilikuwa ng'ombe za kutembea na pesa taslimu shilingi 700,000.
Ng'ombe walikuwa ngapi?
Walikuwa ng'ombe 12.
You see, Braki tumeweza kusikiliza kwamba aliweza kumpa mimba mpenzi wake, akaweza kuachishwa shule akiwa form 2. Ameweza kwenda Butimba miezi 6, lakini alipotoka wazazi waliweza kumpa ng'ombe pamoja na pesa ili kwenda ku clear au kucover ili tatizo, na mwisho wa siku mkaanza sasa kuwa mke na mme, yani wewe ukawa baba wa familia.
Yeah. Yeah.
Ile memory, ile situation, ile hali kwako ilikupa picha gani kwa wakati ule?
Kwanza nilikuwa na umri mdogo kiasi, sio sasa hivi, kiasi kwamba nilikuwa naona, nilifurahia kwa muda fulani baada ya kukuta mpenzi wangu yupo, na in short nikaona ni jambo la kawaida kwamba bana
Yeye alikupa pole yale matukio yote na nini, uliweza kupata muda wa kuonana naye?
kipindi kile hata niko kule alikuwa hakawii kuja kuniona, na wanakuja na ndugu zangu, mambo kama yale, wanakuja kutuona, wananifariji na nini.
Mm. Mm.
Alikuwa ananipa pole, kunifariji fariji kiasi fulani.
Mm.
Na mpaka nimetoka akanieleza basi kama imekuwa hivyo na madam yameshaisha sasa tuwe mke na mme.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo wewe vaa jukumu la baba.
This is TZ Time Online TV na tuko na story ya Black ambaye anatokea Mwanza, kwa sasa hivi yuko Dar es Salaam. Kama alivyokuambia awali kwamba ni msanii lakini ana vitu vingi sana, msusi, kinyozi na mambo mengi. Hii ni story yake ya from Mwanza to Dar es Salaam. Ni kipi kilimfanya aweze kuja Dar es Salaam? Ni yapi ambayo alimsibu mpaka leo yeye kuwepo hapa, mpaka anakuwa hana uwezo wa kufanya, yani akiwa na msichana au akiwa na mwanamke hawezi kufanya naye tendo la ndoa, na kadi anavyodai yeye hivi inakuwaje sasa? Hebu twende taratibu. Black, kwamba sasa mkawa mko na mpenzi wako na ukaanza sasa kwa